Kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu kupata nafasi hii. Kwa maana ya kwanza, kabla ya kupata nafasi hii nilikuwa ni mwanafamilia wa FGA kwa maana ya Fountain Gate Academy pamoja na timu zake kwa maana ya boys na girls. Nilikuwa mwanafamilia kwa muda mrefu, na wewe mwandishi ama ndugu yangu nafahamu hilo. Lakini sasa bodi imeamua kunisogeza rasmi kuingia ndani kuwa afisa habari. Kwa hiyo limekuwa naweza kusema labda vitu sasa vimekamilika. Unaona bwana, mambo yamekaa katika eneo lake. Hilo la kwanza. Pili, kwa maana ya utofauti mimi nadhani ni ushirikiano. Mimi kikubwa sana na of course mimi niko ndani huku kuna mambo ninayo, lakini mimi bila nyie wanahabari maana yake hakutokuwa na impact ambayo natakiwa kuileta. Kwa hiyo tofauti ambayo mimi naamini utakuwepo ni ushirikiano mkubwa sana kutoka kwangu mimi pamoja na timu, lakini kuja kwenu nyie wanahabari na kupeleka impact moja kwa moja kwa walaji ambao ni mashabiki na wenye mpira wao. Huo ndo nauona utofauti mkubwa, lakini zaidi misingi ya usemaji wa mpira ni ile ile, na utamu wa usemaji wa mpira ni pale ambapo timu inafanya vizuri. Kwa hiyo nadhani hapo hakuna mabadiliko makubwa sana, lakini kwenye ushirikiano nitajitahidi sana hilo kuliweka sawa.
Sawa, shughuli zako unazifanyia Dar es Salaam na FGA ipo Dodoma.
Yes.
Labda sasa mgawanyiko wa kazi unakuwaje?
Kwanza nashukuru sana kwa swali hilo. Nadhani kwa sasa tupo ulimwengu wa digitali. Tulipohama analojia kwa maana ya mifumo ya vingamuzi, simu na vitu vingine, lakini pia na mifumo ya kimaisha ilihama pia. Sisi timu yetu ya habari ni timu ambayo kuna watu ambao wako moja kwa moja kwenye source, wako na timu kwa maana ya wa social medias, lakini pia na modern hizi media za zamani, si ndio bwana? Hizi tunaunganisha vitu kwa pamoja. Kuna baadhi ya matukio ambayo hayahitaji mimi kuwepo field moja kwa moja, nitakuwa nayapata kutoka kwenye timu yetu ya habari. Mimi nitakuwa kama mtu wa mwisho kuyapeleka kwa jamii. Lakini kwa matukio mengi ambayo yanahitajika mimi kuwepo field, nadhani nitakuwepo moja kwa moja, kwa sababu wewe kama ni mwanafamilia wa mpira utakuwa unafahamu kwamba matukio mengi ya mpira yanafanyika weekend, kwa maana ya Jumamosi na Jumapili. Kwa hiyo hii maana yake nini? Maana yake inawezekana kabisa kwa mimi kuwa na timu siku za Jumamosi, Ijumaa na Jumapili, na habari zikatoka hapo zikaenda kwa mashabiki wa mpira. Lakini matukio ambayo yatakuwa katikati ya wiki, Jumatatu, Jumatano na Jumanne na Alhamisi, nadhani matukio ambayo yatakuwa ni mepesi, ambayo yanaweza kutoka kuanzia kwa timu ambayo iko huku kuja kwangu na kwenda kwa mashabiki na wasikilizaji kwa namna moja au nyingine.